Asante sana Maridadi pozi tena pozi kabisa. Karibu sana ndugu mpendwa kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Profile, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Sasa karibu sana tuweze kumfahamu moja kati ya msanii wa kike ama almaarufu Arkibishi Bas Maridadi. Huyu ni msanii ambaye alikuwa anafanya poa kwa gemu ya muziki, ingawa kwa sasa ameamua kuachana na tasnia hii. Sasa kwa jina anaitwa Vanessa Mdee. Huyu ni msanii ambaye ni maarufu, lakini pia Arkibishi Maridadi alishaikuaga rafiki yangu, moja kati ya marafiki wakubwa ambao tulikuwa tukifanya kazi kwa pamoja. Sasa nakumbuka hata mara ya mwisho basi tuliweza kuachia kigongo chetu cha mwisho ambacho kiliweza kufanya vizuri. Sasa sitaki kuweza kuingilia sana kwa sababu naogopa kugombana na aka mzee mkubwa pale Rotimi. Sasa shemeji yangu huyo. Vanessa Mdee amezaliwa tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 1988 sasa katika jiji lile la Arusha, jiji ambalo ni la tatu kwa ukubwa Tanzania. Arkibishi Maridadi pozi tena pozi kabisa. Kwa hiyo hii ni kitu na ambayo basi moja kwa moja tumeweza kuanzia hapo, lakini familia yake iliweza kukua katika mazingira yale ya New York ama Paris. Kwa hiyo ameweza kuishi zaidi New York Marekani huko, lakini pia Paris Ufaransa, basi moja kwa moja pia ni makao nayo, napo pia ameweza kuishi Nairobi, lakini pia ameweza kuishi hata katika jiji lile la Arusha. Arkibishi ni pozi tena pozi kabisa. Kwa hiyo maeneo yote haya Vanessa Mdee amekuwa akikulia, na hii ni kwa sababu pia ya baadhi ya majukumu ya wazazi naona. Kwa hiyo ni kitu ambayo imekaa Arkibishi Maridadi tena pozi kabisa. Kwa hiyo pia akaweza kuchukua elimu yake ya msingi na sekondari katika shule ambayo inaitwa Modern High School. Kwa hiyo ni kitu ambayo ilikuwa imeweza kukaa pozi tena pozi kabisa. Na baada ya hapo basi Vanessa Mdee akaweza kwenda kwenye chuo kimoja ambacho kinafahamika kama vile Catholic University of Eastern Africa. Kwa hiyo hii ikaweza kuwa ni nafasi yake pekee kuweza kudaka moja kati ya digrii kubwa kabisa ya heshima ya upande ule wa sheria. Kwa hiyo pamoja na kwamba unamuona anaimba, lakini pia ameweza kuchukua digrii yake ya heshima, ingawa pia anafahamu vitu vingi sana. Ni moja kati ya hosti mzuri, ama anaweza akaendesha vipindi vya radio pamoja na television kwa uzuri Arkibishi Maridadi. Kwa hiyo ni kitu ambayo imekaa pozi tena pozi kibisha. Kwa hiyo hii moja kwa moja ikaweza kuchukua nafasi kubwa ya kuweza kuiendeleza familia, lakini pia katika baadhi ya vitu vingine tofauti ambavyo ni kama vile ujuzi, lakini pia na performance katika upande wa sanaa, ama tunasema kuweza kuandalia mazingira mazuri ya sanaa. Basi ilipofika mwaka 2012 moja kwa moja aliweza kujiunga na moja kati ya grupu ambalo lilikuwa linasimamia mziki liitwalo BMG Bhit Music Group. Sasa Arkibishi Maridadi, lakini pia kwa wakati huo huo basi aliweza kujiunga na kuendesha baadhi ya vipindi vya redio pamoja na TV, huku akiwa ni moja kati ya mtu ambaye anaendesha mashindano ya Bongo Star Search ama BSS. Ni kitu ambayo ilikuwa imekaa vizuri, lakini pia na moja kati ya mashindano ambayo yalikuwa yanajulikana kama vile Dume Challenge ambayo yalikuwa yanafanyika pale ITV. Sasa Arkibishi Maridadi basi ndo mwaka huo 2012 mwishoni kabisa akaamua kuweza kujiunga na hilo group la BMG Bhit Music Group ili kuweza kuanza safari yake ya muziki sasa. Kwa hiyo ni kitu ambayo Arkibishi Maridadi basi imeweza kukaa poa pozi tena pozi kibisha.
Kwa hiyo baada ya kuweza kujiunga na grupu hilo la B-Hit Music Group, basi Vanessa Mdee akiwa kama vile friend ama rafiki yangu mzuri wa karibu, basi moja kwa moja akaweza kushirikiana na moja kati ya msanii mkubwa aitwaye AY. Huyu ni rapa ambaye moja kwa moja waliweza kurekodi moja kati ya ngoma ambayo iliweza kufanya vizuri zaidi, Arkibish Maridadi, na hii ngoma basi ilikuwa inaitwa Money. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ni nzuri ambayo iliweza kufanya vizuri zaidi. Lakini pia kwa wakati huo huo aliweza kuachia pia ngoma nzuri ambayo iliweza kutamba kwa kipindi hicho inayoitwa Me and You na msanii aitwaye Ommy Dimpoz, pozi kwa pozi. Sasa Arkibishi Maridadi imeweza kukaa poa tena pozi kibisha. Kwa hiyo hawa wote ni wasanii wa Bongo Flava ambao waliamua kujiunga ili kuweza kutengeneza kazi ambayo mwisho siku iliweza kuwatambulisha vizuri kwenye tasnia, lakini pia kwenye gemu hii ya mziki sasa. Kwa hiyo baada ya hapo basi ikaweza kuwa ni nyimbo ambayo ni bora, ambayo ikaweza kupata baadhi ya kura kwenye vitengo tofauti na platform tofauti, basi ikawa ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kufanyiwa upigaji wa kura mwingi zaidi, kama vile nyimbo ya mwaka ambayo ilikuwa ni Me and You mwaka 2013. Lakini pia kwa wakati huo huo basi Kilimanjaro Music Awards na wao basi moja kwa moja wakaamua kuweza kuhitaji kushirikisha vyema nyimbo hii kama vile kibao pia cha mwaka. Arkibish Maridadi basi moja kwa moja iliweza kumpa Vanessa Mdee basi kujulikana zaidi na akawa kwenye trendi sasa. Arkibish Maridadi akiwa kama vile msanii ambaye ni peke yake ambaye amekuja na kigongo cha Closer. Arkibish, nakumbuka hii Closer basi tuliweza kutunga wawili na mimi nilimtungia, nilimpa mstari kama vile oh, you know, you know what. Arkibish moja kwa moja ikaweza kuwa ni moja kati ya nyimbo ambayo ndani ya wiki moja tu ama wiki ya kwanza ikaweza kudownloadiwa ama ikaweza kupakuliwa mara 30,000. Sasa hiyo ni nyimbo ambayo inaitwa Closer, na hii ikaweza kuonyesha ya kwamba basi hii ni nyimbo ambayo imeweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi ama imewagusa Watanzania wengi zaidi, na hii ikaweza kukaa kwenye chati zile za ndani ya nchi katika maradio na TV basi kwa wiki 13. Arkibish Maridadi basi imekaa pozi tena pozi kibisha. Lakini licha hivyo basi Vanessa Mdee moja kwa moja akaweza kupata chance ama fursa ya kuweza kufanya interview ama kuweza kufanya moja kati ya mahojiano makubwa ambayo huwa yanafanyika katika vipindi tofauti vya radio pamoja na TV, akiwa pamoja na wasanii mfano kama vile K9, Kelly Rowland, lakini pia wakina French Montana, Mac Miller, Rick Ross, Ludacris, Miguel Donald, Nazizi, Ecstatic, Stella Mwangi, lakini pia kuna Campo Mula, Trey Green, lakini pia kuna Tia Trigger, lakini pia kuna wasanii wengi ambao walikuwa pia wakiweza kufanya mahojiano pamoja na msanii huyu Vanessa Mdee kama moja kati ya msanii ambaye ameshiriki vizuri kabisa kwenye upande ule wa African and International Act ama kipengele bora kabisa ambacho ni cha wasanii ambao wanafanya vizuri katika tasnia hii ya muziki. Kwa mwaka 2015 na 16 basi moja kwa moja aliweza kuachia nyimbo tatu. Kuna Nobody But Me, lakini pia kuna Never Ever, lakini pia kuna Niroge, Naomba Uniroge. Ni moja kati ya nyimbo ambayo iliweza kufanya Arkibish Maridadi tena pozi pozi kibisha. Kwa hiyo hii iliweza kupokelewa vizuri, lakini pia mwaka 2018 basi moja kwa moja akaweza kusaini ama akaweza kuingia rasmi kwenye makubaliano makubwa ya kuweza kusambaza mziki wake duniani na Universal Music Group. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo ikaanza kuwa ni njema kwa upande wake, lakini pia ikaanza kuonyesha Umwangaza ama ikaanza kuonyesha mashavu kwa upande wa karia yake ya muziki. Sasa ni kitu ambacho Arkibishi Maridadi imekaa pozi tena pozi kabisa. Kwa mwaka 2007 basi akaweza kuhusishwa kwenye tuzo ambazo zilikuwa zikiandaliwa basi na MTV VJ Set. Moja kwa moja Vanessa Mdee aliweza kupata moja kati ya chansi hiyo kuweza kushiriki katika mashindano hayo ambayo yalikuwa yakiandaliwa baada ya tuzo ambayo ilikuwa ikitolewa huko jijini Dar es Salaam. Moja kwa moja akaweza kuonyesha akiwa pamoja na Carol pamoja na kule waliweza pia kuweza kuendesha hayo mashindano pamoja na Coca-Cola Chat Express mwaka 2008. Ikaweza kuwa ni sehemu ambayo moja kwa moja ikaweza kumtambulisha vizuri yeye mwenyewe Tanzania, lakini pia na maeneo mengi ambayo yanazunguka bara la Afrika. Sasa Arkibish Maridadi basi akaweza kuonekana zaidi Nigeria, South Africa, Kenya, Mozambique, Angola, Uganda pamoja na Democratic Republic of Congo ama DRC Congo. Moja kwa moja nako akaweza kuonekana Arkibish Maridadi basi, na moja kwa moja akaweza kuonekana katika sehemu ambazo ni za United States ama Marekani pamoja na kule Brazil Marekani pia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo iliweza kumfanya aweze kuonekana zaidi, lakini pia licha ya hivyo mwaka 2008 moja kwa moja basi MTV Stay Alive wakaweza pia kumshirikisha kuweza kuendesha ama kuweza kuhakikisha na yeye anakuwa ni mmoja wa mtu ambaye atashiriki katika hali ya kuweza kuendesha mashindano, lakini pia kuweza kuchukua ubalozi pamoja na Kelly Rowland. Arkibish Maridadi basi moja kwa moja wakaweza kujiunga na moja kati ya kampeni ambayo ilikuwa inahusu upande ule wa malaria. Kwa hiyo hii pia ikaweza kuwa ni kampeni ambayo iliweza kufanya vizuri kwa kipindi hicho, ilikuwa ikijulikana kama vile Zinduka campaign, lakini pia na kampeni hii ilikuwa ina lengo zaidi la kuweza kuondosha tatizo hili la malaria duniani, lakini pia na Afrika kiujumla. Kwa hiyo Vanessa Mdee pia naye alikuwa ni mshiriki pia. Mwanzoni kabisa mwa mwaka 2009 Vanessa Mdee akaweza kuendesha ama aliweza kuongoza pia baadhi ya vitu ambavyo vinajulikana kama vile Sound and Wisdom, na hii ni moja kati ya kitu ambayo iliweza kuandaliwa na Zantel. Huu ni mtandao wa laini ambao kwa kipindi hicho ulikuwa umekuja na kushika hatamu. Sasa Arkibish Maridadi moja kwa moja Sauti za Busara International Music Award wakaweza basi kumshirikisha, lakini pia kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaweza kukua, na Vanessa Mdee akaweza kushiriki, lakini pia akaweza kuwa ni moja kati ya mtu ambaye ameshirikishwa pia kwenye kipindi hicho cha mwaka 2009 kwenye MTV Africa Music Awards. Hizi ni tuzo ambazo pia zilikuwa zikiweza kutolewa na yeye alikuwa ni moja kati ya mshiriki mkubwa ambaye alikuwa akiweza kuendesha mashindano ya tuzo hizo, na hii pia ikaweza kwenda kwa miaka 3. Kwa hiyo ni kitu ambayo Arkibish Maridadi iliweza kumfungulia mianya ama mianga ama tunasema mashavu Arkibish Maridadi ya kuzidi kupenya zaidi na zaidi na kuwa maarufu ama mashuhuri zaidi. Na mwaka 2011 basi Choice FM Tanzania and the Other Media Project ama tunasema Choice FM pamoja na baadhi ya vitu ambavyo viliweza kuandaliwa ama makampuni mengine ya utangazaji ambayo yaliweza kuandaa baadhi ya vitu ama mipango mikakati, basi moja kwa moja kwa mwaka 2011 Vanessa Mdee akaweza kuwa ni mmoja wa mtu ambaye aliweza kuendesha baadhi ya vipindi ambavyo vilikuwa vikifanyika pale Choice FM kilichokuwa kikijulikana kama vile The Hit List, lakini pia aliweza kuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye aliweza kucheza kama vile R&B ama tunasema nyimbo zile za R&B, nyimbo zile ambazo ni za taratibu, lakini pia na nyimbo zile za hip hop pamoja na pop, moja kwa moja aliweza kushiriki. Kwa hiyo ni kitu ambayo moja kwa moja iliweza kuonyesha ni kiasi gani ni msanii ambaye yuko vizuri pia hata katika masuala ya kuendesha hata vipindi vya radio, na hii ikaweza kwenda zaidi, basi akawa ameweza kufanya mahojiano na baadhi ya wasanii wengi, mfano kama vile Keinani, Kelly Rowland, lakini pia kuna Mac Miller, Rick Ross, Ludacris, Miguel Donald na Zizi pamoja na wasanii wengi zaidi ambao aliweza kushirikiana nao katika kipengele kile cha African and International Act. Sasa Arkibishi Maridadi basi imeweza kukaa pozi tena pozi kibisho. Kwa hiyo hii ikaweza kwenda zaidi, ikaweza kwenda zaidi na ikaweza kupita hadi bara la Afrika, na kwenye kipindi kimoja cha Pan Africa ambacho kilikuwa kikiendeshwa kwa wiki, basi hii ni TV show nzuri kabisa ambayo iliweza kuandaliwa na zaidi ya sehemu 10 tofauti za radio. Basi MTV wao walikuwa wakishikilia zaidi swala hili, na Vanessa Mdee basi alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye alishiriki kwa ukaribu zaidi, ama tunasema alishiriki katika upande huu hapo, na kitu ambacho kilikuwa ni kizuri zaidi Arkibishi Maridadi kiliweza kwenda poa, yani pozi tena pozi kabisa. Kwa hiyo hii moja kwa moja mwaka 2011 basi UNAIDS moja kwa moja Mali South Summit, moja kwa moja ambao wanapatikana huko Bamako, na wao pia wakaweza kuona hii ni kitu ambayo imekaa Arkibishi Maridadi wakiwa kule Cape Town, South Africa. Moja kwa moja pia Vanessa Mdee aliweza kushiriki ama aliweza kushirikishwa katika kampeni kubwa ambayo ilikuwa ni ya kuzuia maambukizi ya ukimwi pamoja na maambukizi yale ambayo yanakuwa ni kwa njia ya haja ndogo. Aliweza kushiriki pamoja na kampeni nyingine tofauti ambazo zilikuwa ni za kuzuia magonjwa, na ilikuwa pia ni huko Addis Ababa, Ethiopia, pamoja na kule ambako kulikuwa basi kukiwa na kitu ambacho kinafahamika kama vile Stan WDTH, ama tunasema ambayo ilikuwa inaitwa STANDWIDTH, ambayo ilikuwa chini ya UNAIDS umbrella, ama tunasema ilikuwa chini ya mwamvuli wa UNAIDS. Kwa hiyo ni kitu ambacho ilikuwa ni nzuri zaidi, Eric Pose kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambayo imekaa murwa. Unaweza ukaona ya kwamba Vanessa Mdee licha ya kwamba ni msanii ambaye ameamua kuquit game, lakini amepita katika maeneo mengi tofauti. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo ameweza kuvifanya na vingine vingi ambavyo pia aliweza kushiriki. Kwa hiyo kwa miaka tofauti hadi mwaka 2015 pamoja na mwaka ambao ulikuwa ni 2016 pamoja na mwaka ambao ulikuwa ni 2017 hadi 19, moja kwa moja ilionekana ni msanii ambaye ameshiriki kwenye majukwaa mengi, lakini pia na vitu vingi tofauti aliweza kushiriki, na mwisho wa siku aliweza kuhusika pia kwenye moja kati ya matamasha makubwa ambayo alikuwa ni ya kuweza kusaka vipaji Afrika, basi vilivyokuwa vikijulikana kama vile East Africa Got Talent. Aliweza kushiriki mwaka 2019 akiwa ni moja kati ya mtu ambaye anajaribu kuweza kujaji ama anajaribu kuweza kuangalia, je, watu hawa ambao wanashiriki ni kweli wana vipaji ama vipi, ama imekaa vipi? Na mwisho wa siku basi, kama tunavyofahamu, kwa asilimia kubwa ya wengi ambao wamekuwa wakiweza kufahamu baadhi ya mahusiano ya Vanessa Mdee, alikuwa katika mahusiano yake pamoja na msanii maarufu na mashuhuri aliyekuwa akijulikana, lakini pia mpaka leo hii anafahamika kwa jina la Juma Jux mwenyewe. Waliweza kukaa kwenye mahusiano yao ndani ya miaka kama mitatu minne hivi. Mwisho wa siku basi jini mkatakamba akaweza kupita na mambo yakavurugika. Kwa hiyo utaweza kufahamu ni kiasi gani Vanessa Mdee amepita sehemu mbalimbali, licha ya kwamba alikuja akavunjika moyo na kuamua kuachana na gemu hii ya mziki, kwa sababu alisema kwamba mziki unafanya, lakini mwisho wa siku haupati matokeo ambayo unatakiwa kuweza kuyapata. Unakuta vitu kama vile familia wanakuwa wanahitaji msaada kutoka kwako, lakini mwisho wa siku hakuna kitu ambayo unaweza ukapata. Kwa mwaka 2020 basi moja kwa moja akaweza kutangaza rasmi ya kwamba tayari ameweza kuolewa ama tayari yuko mahusianoni na ni mwanamke wa ndoa kabisa kwa mwanamsanii mmoja ambaye anafanya vizuri huko Marekani ama USA, United States of America, aitwaye Rotimi. Moja kwa moja waliweza kuposti baadhi ya picha pamoja na video ambazo zilikuwa zikiweza kuonyesha kwamba tayari mambo yameisha kuwa taradadi ama mambo yamekaa pozi tena pozi kibisha. Kwa hiyo ni kitu ambayo ilikuwa ni nzuri, na tarehe hiyo basi ambayo ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2021 wakaweza kumkaribisha moja kati ya kijana wao mpya ama mtoto wao wa kwanza Ambaye alikuwa naye anafahamika kwa jina la siwezi kumtaja kwa sababu hawajaweza kumweka hadharani, lakini waliweza kupata mtoto wa kiume tarehe hiyo 29 mwezi wa 9 2021 walipata mtoto wao wa kwanza, na ni kitu ambayo iliweza kuwa imekaa pozi tena pozi kibesha. Umeweza kuji enjoy, lakini pia umeweza kubambika vizuri kabisa na kipindi chako pendwa kabisa cha Profile, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Ari Kibishi, mimi nikutakie kila la heri, niseme asante sana. Basi tuweze kukutana kwenye vipindi vingine ambavyo vitakuwa vikiendelea kurushwa hapa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Ari Kibishi maridadi, mimi niseme bye bye, nikuage, let me sign out.